Naam, hali gani mwanafamilia Mwaki Sports, karibu sana kupata zile updates za kimichezo ambazo zimejiri na zinaenda kujiri na tunaziweka hapa kila siku. Cha muhimu ni kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kila wakati. Yes, siku ya jana tulishuhudia mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la Mapinduzi Cup ambapo Simba Sports Club alikuwa akiumana dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Azam FC kushinda ama kuondoka na ushindi mnono wa goli 1-0 dhidi ya Simba wenye mnyama kutoka mitaa ya Msimbazi. Sasa baada ya nusu fainali hiyo kutamatika, leo hii tunakwenda kushuhudia nusu fainali ya pili, nusu fainali ambayo inawakutanisha wababe wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, timu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo wenye nguvu wenye kuleta taswira mpya kabisa la soka la Kitanzania, lakini pia kwenda kuamua ni nani anakwenda kuungana na Azam FC katika fainali za kombe la Mapinduzi. Sasa kwa ujumla bwana, nimejaribu kuangalia namna ambavyo ya Young Africans imecheza katika mechi zake kadhaa za nyuma, lakini pia nimeangalia performance ya Azam FC na kisha nimekuja hapa kukuletea na kuonesha ni nani anakwenda kushinda mchezo huu wa leo. Kiukweli Young Africans wana nafasi kubwa sana ya kushinda mchezo huu wa leo kwa sababu licha ya performance nzuri ya Azam FC ya jana, lakini Young Africans bado wana faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kwamba Azam FC na Young Africans wana kikosi kipana sana, kikosi ambacho kimebeba professional players wengi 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 sana, lakini pia na wachezaji wengine ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kule nchini Morocco tayari wamerejea na wamejiunga na kikosi cha Yanga, lakini pia kuna kama tulivyoona Yao Kouassi Attohoula amerejea katika first 11 ile na amechukua nafasi yake na performance yake imekuwa ni kubwa sana, lakini pia kurejea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa sasa bila shaka tumeona performance yake ikiwa ni kubwa, lakini wakina Ibra Bacca na Dickson Job ambao wote walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa wanarejea katika kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa utapata picha na namna ambavyo Yanga ilikuwa ikicheza kabla ya kurejea kwa wachezaji hawa na endapo wanavyoongezeka inakuwaje. Kwa hiyo unaona kabisa Young Africans inakwenda kushinda mechi hii na si mechi hii tu, bila shaka yoyote Young Africans pia wana nafasi kubwa sana ya kushinda ama kunyakua kombe hili la Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Ni swala la muda tu, ni swala la kusubiri siku ya kilele cha Mapinduzi Cup ili kwenda kuona na Young Africans wakibeba kombe lao, kwa sababu na kwa sasa Young Africans wana kikosi kizuri sana. Sidhani kama kuna timu ambayo inaifikia kwa hapa Bongo. Hakuna timu unaweza kuishindanisha na Yanga kwa hivi sasa. Performance yake imekuwa ni kubwa ya heavyweight, lakini pia mabadiliko ambayo yanaonekana baada ya kuja kwa kocha Pedro Gonçalves, unaona ni kwa namna gani Young Africans imekuwa na power, imekuwa na nguvu, uimara wa kushinda michezo mbalimbali. So ni swala la muda kusubiri dakika 90 za mtanange huu, lakini bila shaka yoyote Young Africans wana faida kubwa sana ya kuondoka na ushindi siku ya leo. Nini mwanako, tuandikie kwenye comment section, usisahau kusubscribe, like na kushare.